Shalom mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia na kuendelea kujifunza. Na Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu na tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linazo nguvu za kutuokoa, linazo nguvu za kutuponya, linazo nguvu za kutuganga. Bwana asifiwe sana. Na leo liko neno la Mungu kwa ajili yako. Nitakwenda kuzungumza kwa kifupi kwa habari ya kanuni moja muhimu sana ambayo itakusaidia kuzidishiwa lakini na kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako. Ukisoma katika Mathayo 6 mstari wa 32, Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Natamani ufahamu kwamba tabia moja ya Mungu wetu ni Mungu wa kuzidisha, ni Mungu wa mazidisho, ni Mungu wa kutuzidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kufanikiwa katika kuzidishwa kwenye kila eneo la maisha yako, iwe ni eneo la kiroho, iwe ni eneo la kibiashara, iwe ni eneo la kimahusiano, iwe ni eneo la kifedha, eneo lolote ambalo unataka kuzidishwa, kanuni ya msingi ni kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Amezungumza vitu viwili hapo, unautafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Bwana asifiwe sana. Unatafuta mamlaka ya kimungu, unatafuta ufalme wa kimungu, manake unamweka Mungu mbele, unamtanguliza Mungu kwenye kila jambo unalolifanya, unamtanguliza Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Alafu unatafuta haki yake, unatafuta kufanya mambo stahiki kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo unapaswa kuyafanya, yale ambayo ni haki yako kuyafanya, unatafuta hayo. Alafu anasema na mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kufanikiwa na ili uweze kuzidishwa katika kila eneo la maisha yako, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Yaani usiweke nguvu zako tu kutafuta vitu vya mwilini kabla hujatafuta vitu vya rohoni. Mambo ambayo yanajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili yanazaliwa katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa utafute ufalme wake. Unatakiwa utafute kumjua sana huyu Mungu. Umtafute huyu Mungu kwa bidii. Mungu atangulie mbele kwenye kila jambo unalolifanya, ndipo utakapofanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isoma katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, ina sura moja tu, sura ya kwanza mstari wa pili, mtumishi wa Mungu Yohana anamwambia Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Huyu mtumishi wa Mungu Yohana anamwambia mzee Gayo, anamwambia ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwamba anatakiwa kwanza afanikiwe rohoni ndipo afanikiwe mwilini. Bwana asifiwe sana. Ndipo afanikiwe mwilini, ili uweze kukua, ili uweze kustawi, ili uweze kuongezeka, ili uweze kufanikiwa. Unatakiwa umtangulize Mungu katika kila jambo unalolifanya, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kustawi, ili uweze kuendelea na kuongezeka katika kila eneo la maisha yako. Unatakiwa umtangulize Mungu kwenye kila jambo unalolifanya. Bwana asifiwe sana. Mungu awe mbele yako. Na kumtanguliza Mungu si kusema tu kwa maneno kwamba Mungu nimemweka mbele yangu, nimemtanguliza kwenye biashara yangu, nimemtanguliza kwenye kazi yangu, lakini matendo yako yanaenda kinyume na Mungu. Inatakiwa matendo yako yaoneshe kumtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unamheshimu Mungu kwenye hiyo biashara ulionayo? Je, unamheshimu Mungu kwenye hiyo kazi ulionayo? Je, unamheshimu Mungu kwenye mali anazokupa? Mtangulize Mungu kwenye kila jambo. Hiyo ni kanuni ya wewe kufanikiwa. Hiyo ni kanuni ya wewe kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kanuni ya wewe kukua na kustawi katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa, mtangulize Mungu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtangulize Mungu katika maisha yako. Mtangulize Mungu kwenye biashara yako.
Mtangulize Mungu kwenye kazi yako. Je, unamheshimu Mungu kwa kazi yako? Je, unamheshimu Mungu kwenye biashara yako? Mtangulize Mungu katika maisha yako, ndivyo utakavyofanikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Tafuta kumjua huyu Mungu sana. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo na mema yatakavyokujia. Kumbe mema yanakujia baada ya wewe kumjua Mungu sana. Ukishamjua Mungu sana, anakuhakikishia amani, lakini pia anakuhakikishia mema. Ili uweze kufanikiwa, mjue sana Mungu. Mtangulize Mungu kwenye maisha yako, mtangulize Mungu kwenye kazi yako, mtangulize Mungu kwenye biashara yako, utauona wema wa Bwana. Mungu akubariki sana na Mungu akuongeze.